Sasa tutaangalia yale ambayo Shekhe alikuwa akituhusia kwa siku ya leo. Shekhe ameanza hotuba yake kwa kusema neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi sana kwa waja wake, alizowaneemesha ni neema nyingi hazihesabiki. Ukiachia neema kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa waja wake za kuwa na dini, za kupata kitabu cha Qur'ani, za kumpata kiumbe bora kiongozi wao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ziko neema ambazo waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanazisahau na hawashukuru kwa neema hizo, nayo ni neema ya amani na utulivu. Neema hii ni neema kubwa sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha waja wake, amewapa bure bila malipo yoyote, lakini wengi wetu hatuitambui, hatuioni neema hiyo. Kwa neema ya amani, mja anaweza kuamka akaenda anapotaka, akafanya anayotaka, akazungumza anachotaka kwa neema ya amani. Muda wa kuwa akimkeri Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakivunji sheria, basi anasema, anafanya, ananunua, anauza kwa amani. Amani ndio ambayo imemsababisha afanye hilo. Utulivu ndio umefanya haya yote yafanyike. Anamtuma kijana wake kwenda sehemu fulani, hana hofu, ila anahofia Allah tu peke yake. Haogopi kwamba kijana wangu anaweza akafanywa jambo lolote baya, anaweza kuuawa, anaweza kufanywa hivi. Haogopi hilo, anahofia Allah tu. Anamwagiza, nenda kafanye kitu fulani sokoni, nenda kafanye kitu fulani sehemu fulani, nenda hivyo. Kwa neema kubwa ya amani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia waja wake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yule ambaye atafikiwa na asubuhi, atapambaukiwa akiwa na amani katika eneo lake analoishi, katika mji wake anaoishi, katika nchi yake anayoishi, katika nyumba yake anayoishi, ana amani na akawa ana afya katika kiwiliwili chake, kisha akawa amemiliki uwezo wa mlo wa siku moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyu amemilikishwa dunia na vilivyomo. Cha kwanza ni amani. Ameamka akiwa na amani, hana hofu yoyote kwamba akitoka akienda sehemu fulani, labda nyumbani kunaweza kukawa tofauti, au akisafiri basi mji wake utaharibika. Ana amani. Kisha akawa na afya katika kiwiliwili chake, halafu akawa na uwezo wa kumiliki mlo wa siku moja. Mtu huyu Allah amemmilikisha dunia na vilivyomo. La kwanza ni amani. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaneemesha watu wa bara Arabu kwa amani pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Mola ambaye wamwabudu hao wanaotakiwa, falyabudu rabba hadha albait, wamwabudu Mola wa nyumba hii tukufu, yule ambaye at'amahum min ju'in, aliwalisha wao walipokuwa na njaa, wa amanahum min khawf, na aliwapa amani walipokuwa na hofu. Tumwabudu Allah kwa ile amani aliyotupa, hajatupa hofu, hatuogopi jambo ila yeye. Kwa utulivu na amani, basi tumwabudu Allah, tumshukuru kwa neema hiyo, neema kubwa sana. Wamenyimwa wengi neema hii. Kwa neema hii tunaweza kulima, tukavuna, tukafanya biashara zetu, tukasafiri bila ya hofu yoyote. Neema ya amani ni neema kubwa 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 kubwa. Lakini tazama Nabii Allah Ibrahim Wakati Nabii Allah Ibrahim anamwacha mama yetu Hajar pale Makka, wakati huo ilikuwa ni jangwa. Alimwambia Allah nini? Alimwambia Allah, ya Rabbi, mimi ninawaacha familia yangu katika bonde ambalo halimei kitu, ghaira dhi zar'in, nawaacha hapo katika nyumba yako. Nini alichokiomba Nabii Allah Ibrahim? Cha kwanza aliomba amani. Utaisoma katika aya nyingine, anasema rabbi ja'al hadha baladan amina, e Allah, jalia mji huu uwe na amani. Ukisha kuwa na amani, halafu ndo akasema warzuqu ahlahu min athamarat, uwaruzuku wale watakaokaa hapo kutokana na matunda mbalimbali au mazao mbalimbali. Wameleshee mazao au waletee mazao, yatatoka mbali, yatakuja hapa, waletee mazao, lakini baada ya nini? Baada ya amani na utulivu. Kwa hiyo tunaona amani inachukua sehemu kubwa sana ya jamii, kwa afya zao, kwa kazi zao, kwa biashara zao, kwa kila wanachokifanya. Huwezi fungua kiwanda kama hakuna amani. Utazalisha, utapeleka wapi? Hao unawapelekea nini bidhaa wanakufa, hawana amani, utamuuzia nani? Kwa hiyo tuna neema kubwa Waislamu, tuna neema kubwa ya utulivu na amani kwa maana halisi hasa. Kwa hiyo amani ni jambo muhimu, jambo kubwa ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitunuku kwa watu. Tunu hii tuienzi. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine aliwaambia Waislamu, wakati huo Waislamu walikuwa hawana sauti, hawawezi kusema chochote mbele ya makafiri. Wakiwa Makka walikuwa wanafanya dawa zao wamejificha. Sheikh anasema sio Makka tu, hata baada ya hijra walikwenda Madina, ikawa kuna tabu, wanatakiwa kujificha, wafanye mambo yao kwa vificho vificho. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaahidi, akawaambia amekuahidini Mola wenu, wa'ada Allah, ameahidi Allah ya kwamba atakufanyeni makhalifa, atakufanyeni makhalifa kama alivyowafanya makhalifa waliokuwa kabla yenu. Yani atakufanyeni wasimamizi wa haki kama alivyowafanya wasimamizi wa haki waliokuwa kabla yenu. Kisha atakupeni vitu mbalimbali, atakupeni dini ambayo ameiridhia, ataimakinisha dini hiyo katika mioyo yenu. Lakini mwishoni akasema na atakupeni amani, atawabadilishieni baada ya hofu, atakupeni amani, mtakuwa mkiniabudu wala hamnishirikishi na chochote. Kwa hiyo amani ni jambo kubwa. Amani ndio inamfanya mwanadamu Muislamu amwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utulivu. Ametulia, anajua mbona si hofu chochote mimi, ninayemsujudia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hahofu kwamba kuna kitu kitatokea, hana hofu. Amani ni jambo bora sana, jambo kubwa sana, neema kubwa ambayo Waislamu tumepewa, tunapaswa kuishukuru. Hatushukuru kwa neema hizi kwa sababu tumezoea, yani tunaishi kwa mazoea. Mambo yetu kila siku tunaona mbona sawa tu kama jana vile vile, jua limetoka mashariki limekwenda magharibi, mbona sawa tu kama vile vile nimetoka hapa nimekwenda sokoni, mbona sawa. Umekwendaje? Kuna misukosuko yote unapata? Mwambie basi Allah, alhamdulillah kwa amani ulionipa, alhamdulillah kwa utulivu ninaopata, alhamdulillah sifanyi jambo ila kwa hofu yako tu. Amani ni jambo kubwa, jambo la msingi ambalo Waislamu tunapaswa kulishukuru na kulitunza na kulienzi. Ni tunu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa waja wachache miongoni mwa wale aliowaruzuku. Tunaona katika maeneo mengine amani imekosekana, watu wanaabudu kwa hofu, Biashara zao hazifanyiki, kazi zao haziendi kwa sababu wamekosa amani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusisitiza amani alisema katika hadithi yake, yeyote ambaye atabeba silaha yoyote katika msikiti wetu huu, yani pale Maka, au katika masoko yetu, amekuja sokoni kwetu ana silaha. Sheikh anasema sifa ya Waarabu wakati huo, alikuwa hawezi kutembea kijana wa Kiarabu bila kuwa na jambia kiunoni mwake, au ana kisu, au hata ana fimbo, yani alimradi ana kitu ambacho kitamfanya. Mtume akasema basi na aishikilie vizuri silaha yake ili asiwatie hofu watu wengine, yani isiwaghasigasi watu wengine. Sio umeachia jambia lako limekwenda kule nyumba, ukigeuka limemgusa mtu, ukifanya hivi anashtuka, bwana panga huu bwana. Shika sasa ikae sawa na wewe, ukitembea imekwenda na wewe, ili usimtie hofu mtu. Hofu, kumtia hofu Muislamu mwenzako ni makosa. Unamuondoshea amani, unamuondoshea kitu ambacho amemilikishwa na Allah, sio miliki yake, amemilikishwa na Allah. Moyo utulie na nini, afu ukamuonesha silaha anashtuka. Kumtia ile hofu ni dhambi, ni makosa. Kwa hiyo Mtume akawaambia Waislamu, msifanye hivyo. Atakayekuwa amebeba silaha basi na aishikilie silaha yake. Mmoja katika watu wema aliulizwa, kama utachaguzwa vitu viwili, nini utachagua kati ya afya ya kiwiliwili na amani? Yule bwana akasema mimi nitachagua amani. Sasa utachaguaje amani? Unatakiwa uchague afya, kwa sababu amani itakuja baada ya wewe kuwa na afya. Ukishakuwa na afya, amani itakuja tu. Yaani utaileta, si una afya, una nguvu, basi unaweza kufanya mambo fulani, amani ikaja. Bwana akasema hapana, amani kwanza, alafu ndio afya baadaye. Kwa sababu nikiwa na amani, afya kuileta ni kawaida, yani ni jambo linawezekana. Nitakwenda hospitali, nitatibiwa kama ninaumwa, nina njaa nitatafuta chakula, nitakula. Kwa hiyo vitu hivi vingine vya kiafya vitakuja, lakini nikiwa na amani kwanza. Akampa mfano akasema, hebu tazama, kuna wanyama wawili. Kama kuna kondoo mmoja hivi ambaye yeye anaachiwa tu, anatembea anavyotaka, anakula anachotaka, anaenda anarudi, yuko hivyo. Na mwingine kafungwa, au mmoja ambaye anatembea tembea, pembeni yake kuna mbwa mwitu kafungwa. Yeye ana afya yake, anafanya anachotaka, lakini pembeni yake kuna mbwa mwitu kafungwa. Kila akitembea akisogea kwa yule mbwa mwitu anajua, hapa naweza nikageuka chakula muda si mrefu. Kwa hiyo ana hofu. Akisha kuwa na hofu, afya yake haimsaidii kitu. Ana hofu, afya haimsaidii chochote. Lakini yuko mwingine kafungwa kwa uwezo wa kula kwake, anakula na ana amani, hana kitu kinachomtia hofu. Hawa wawili ni nani ambaye atakuwa na utulivu? Ni yule anayemwogopa mbwa mwitu au huyo ambaye anaweza kutembea popote akatafuta chochote? Yaani anakula kwa urefu na hana hofu. Huyu asiye na hofu atakuwa katulia zaidi kuliko yule mwenye hofu, pamoja na kwamba ana afya. Kwa hiyo amani ni jambo bora sana, jambo muhimu sana, jambo ambalo tunapaswa kulienzi muda wa kuwa tunalipata. Ni tunu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amewaruzuku wanadamu kwa kadri alivyoona inafaa, tunapaswa kushukuru. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na maswahaba zake, inasemwa ilikuwa aidha ni kipindi cha mchana au ilikuwa ni usiku, katikati ya usiku, kukasikika kishindo kikubwa sana ambacho kiliwaingiza hofu wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia hofu na maswahaba nao waliingia hofu kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamka, akakimbia, akachukua farasi. Anasema farasi huyu alikuwa hata hajaandaliwa kwamba na zile hatamu za kuendeshea na nini. Mtume akamrukia yule farasi, akamwamrisha kwenda upande ule ambako kishindo kile kimetokea. Akienda masahaba huku nao wakawa wanajiamsha, Waelekee upande ule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akaangalia, akatuliza nafsi kwamba hakuna jambo, akarudi. Akirudi ndo anakuta wale mabwana nao wanataka kutoka kuelekea upande ule. Akaambia, rudini mkatulie, rudini mkatulie, hakuna jambo lolote baya, ni kishindo tu kimetokea, kwa hiyo rudini mkapumzike. Huyo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatuonesha namna kiongozi anavyotakiwa kuwa. Kiongozi anatakiwa kuwa wa kwanza kwenye jambo ambalo litaleta athari kwa watu wake. Sio kiongozi anakuwa wa mwisho, yeye kazi yake kuamrisha tu, hey, nenda kule, mmesikia hiyo, kimbia. Yeye anawatanguliza wenzie. Mtume alitangulia yeye, wakati masahaba wanajikokota kwenda, ndo anamkuta anarudi. Hemjalia alikwenda kwa mwendo gani? Kiongozi bora ni huyu, sio bora kiongozi tu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya haya nini? Kwa sababu kuliingia hofu, amani ilikuwa inaondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona hapana, akakimbia kwenda kuangalia lile tukio na akarejea. Na sisi tunapaswa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili, katika mambo mengine yote, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika aya yake anasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasan, kwa hakika mmekuwa na kiigizo chema kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiigizo chema liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa wale ambao wanataraji kwamba siku ya mwisho ipo na watakutana na Mola wao. Tupate kiigizo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapoona hofu zimeingia majumbani mwetu, basi sisi tuwe wa mwanzo kuamka, sio unaamsha mwenzio, bwana mama nani, umesikia hicho kishindo? Inuka. Amka wewe, nenda kaangalie kuna nini, ili utulize nafsi za wenzako na amani irejee katika nyumba yako. Ujumbe wa leo ni kuienzi amani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa kama tunu, na tunapoipata amani basi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tumwabudu kwa ajili tunayo amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.